Mheshimiwa Bwana George Natembeya, George Natembeya, George Natembeya, wewe George Natembeya, twakuona hivi majuzi kule parliament pamoja na senate, ukiulizwa maswali inakushinda kabisa, inakushinda kabisa. Inaonekana ya kwamba Trans Nzoia umenyonya pesa za watu wa Trans Nzoia mpaka umemaliza kabisa, hakuna kitu chochote huko. Mheshimiwa Bwana George Natembeya, sasa hii maneno unatembea kila mahali, unaanza kufanya kampeni. Tulikuambia hapo awali hizo pesa si zako, hizo pesa iende kama ni za wizi, na imeonekana hiyo kitu ni ukweli. Zile pesa ulichukua ukaenda kulaunch hiyo chama yako inaitwa Tawe Movement, kumbe ni pesa za Trans Nzoia uliiba. Kwa hivyo Wakenya wakikuuliza hizo pesa saa hii ziko wapi, unaangalia unatoa macho yote nje. Mheshimiwa Bwana George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, kumbe wewe ni mwizi, uliiba pesa za watu wa Trans Nzoia. Eh? Unaiba pesa za watu wa Trans Nzoia, wewe George Natembeya, wewe George Natembeya. Tuwaona hivyo hiyo kitu hivi majuzi. Kwa hivyo hatutakunyamazia na tutakuambia. Hata tuwashangaa ndio maana, hata tuwashangaa ndio maana umeanza kutishia ule mwanadada anaitwa Susan Nakhumicha. Kwa maana watu wa Trans Nzoia, zile kabila zingine zimeangalia huyu mwanadada, wanaona yeye anaweza kuwaokoa. Kwa maana George Natembeya, umeiba pesa za Trans Nzoia, umeenda kulaunch chama inaitwa Tawe Movement. Wewe unafikiria zile nguo ulikuwa unavaa na kofia, eh? Zile nguo ulikuwa unavaa na kofia wakati ulikuwa regional commander wa Rift Valley, ndio unaendelea kuvaa mpaka saa hii, unaendelea kutishia watu maisha, unaendelea kutishia Madam Susan Nakhumicha. Susan Nakhumicha unaenda kumtishia, umeanza kumtumia majambazi. Wewe bwana George Natembeya, George Natembeya, eh? George Natembeya, sisi tunakuuliza na tunakuambia ile kitu itatendekea huyu mwanadada wetu Susan Nakhumicha, lazima utaambia Wakenya Susan Nakhumicha ako wapi, kwa maana hawezi kukuuliza ukweli pesa za Trans Nzoia ziko wapi, wewe uende kumtumia goons. Wewe mheshimiwa George Natembeya, na twakuona. Wakenya sisi tukiongea kwa mitandao mnasema ati sisi tumelipwa. Tukiongea kwa mitandao mnasema ati sisi tumelipwa. Tukiongea kwa mitandao mnasema ati tumelipwa. Tukiongea kwa mitandao mnasema tumelipwa. Maneno ndio haya yametokea kutoka Trans Nzoia. George Natembeya ameiba pesa za Trans Nzoia, pesa mingi sana, ameenda kuzindua chama yake inaitwa Tawe Movement. Wakenya mtasema kivipi? Wakenya mtaongea nini? Wakenya mtasema aje wale mnatuambia ati mnapenda George Natembeya, kumbe huyu mjamaa ni mwizi. Kumbe tumegundua ya kwamba wale watu wanasifu George Natembeya ni wale anaiba pesa za kaunti, anawaibia na wawekea kwa mfuko halafu anawatumia. Sisi tukiongea mnasema ati tumelipwa, ati tumelipwa. Sasa sisi tumelipwa na nani? Saa hii mimi nalipwa na nani? Saa hii mimi nalipwa na nani? Nikiongea mambo ya George Natembeya. Wacha propaganda mingi, wacha propaganda mingi. Kama na kama anaangaliwa hafanyi kazi, wacha aambiwe. Yeye huyo George Natembeya kitu anafikiria ni mambo ya wizi katika Trans Nzoia peke yake. Hiyo kitu tu ndio anafikiria, lakini hataki kufanya maendeleo. Tuonyeshe project hata moja, tuonyeshe project hata moja ya George Natembeya kama na wa Trans Nzoia hata moja, mtuambie ndio hii. Hakuna. Wakenya wetu sisi hatujui, Wakenya wetu sisi hatujui. Kama mtaelezewa kitu msikie na mfocus huko mbele huyu mtu, mjue MZEE Machungwa ama huyu mwana mitandao ya kijamii ameongea nini. Ameongeanga vitu za ukweli, na hizo vitu ni sisi tunafuatilia, tumeshajua. Hivi majuzi tumeona George Natembeya pale parliament akiulizwa maswali akiangalia tu kama bubu. Kwa hivyo ni kutuonyesha ya kwamba ameiba pesa za Trans Nzoia, na tukiongea msianze kusema ati sisi ni wazimu. Hapana.